Harambee! Kiambu tunasema namna gani? Sisi Jubilee tunasema namna gani? One term. And even that is generous for people who are performed so disastrously like this. It's generous. I don't understand how you can do this to a country that was on a growth trajectory. Mkumbuke kwamba wakati wa COVID-19 tukiwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa rais wetu, we even had economic growth. COVID-19, na tulikuwa na shida, lakini we managed the country in such a way that life was bearable and it was manageable, kwa sababu kila siku Rais Kenyatta alikuwa anauliza, whatever decision we take, lazima tufikirie yule mwananchi wa kawaida, yule mwananchi ambaye anaenda kutafuta sukuma wiki pale, mama mboga na wale wengine, wale ambao walituimbia hapa na mambo ya hustler, mama mboga, bodaboda, hiyo nyimbo yote ndio sasa kumbe walikuwa kuimba hivyo, waingie pale wapore nchi, ndio wanapora kila kitu inauzwa. Wananchi nawauliza, mtakubali kweli nchi yetu iendeshwe namna hii? As a party, Jubilee stands in solidarity with the rest of Kenyans on the ongoing shutdown today. We stand with the Tunaungana na Wakenya wengine ama namna gani? Nionyeshe mkono kusema tunaungana na Wakenya wote. Mambo haya nitayazungumzia kidogo tu kabla sijatoa ujumbe maalum kutoka kwa kiongozi wetu wa chama. Wale viongozi ambao mmekuja hapa ambao mnagombea uchaguzi katika ngazi zote, MCAs, Parliament, county seats, na waomba, nataka kuwa na mkutano kidogo nanyi tukimaliza saa hii. Kwa hivyo tafadhali msiondoke. I would like aspirants mkae hapa kidogo tuzungumze na tupange mambo mengine, kwa sababu leo asubuhi tumeshauriana, tangu jana usiku tumekuwa tukiongea haya maneno, tukaamua ifuatavyo, tukishauriana sisi wote pamoja na kiongozi wetu wa chama, Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kwanza tuseme kwa kauli moja sisi kama chama cha Jubilee kwamba tunajiunga na tunasimama na Wakenya wengine katika mgomo ambao unaendelea leo. Pili, kwa sababu hiyo tukasema tufutilie mbali programu ya leo, tuahirishe mkutano wetu by one week so that we can sit down properly, so that we have an opportunity to participate today and to participate tomorrow na Wakenya wengine katika haya maneno yanayoendelea katika nchi yetu. Kwa hivyo ujumbe maalum kutoka kwa NEC na mawasiliano rasmi na kiongozi wa chama chetu ni kwamba tuahirishe programu yetu ya leo mpaka wiki ijayo, na tutakutana hapa hapa wiki ijayo tuendelee na programu yetu vile tulisema tutakuwa nayo. All of us since this weekend, mimi mwenyewe I traveled up country. Even my expenditure on fuel together with my team is 2 times what it has been. Already that is a strain on my budget and the budget of those who are supporting our campaign. Can you imagine an ordinary mwananchi ambaye anapanda matatu, anaenda posho mill, anaenda shule, and so on and so forth? Na ukiangazia haya maneno ukiyafuata karibu, we have gotten ourselves here because of corruption and incompetence in the management of our country. I want to be very honest with you, my brothers and sisters. Mimi kwa maoni yangu, niseme kama kiongozi, we are headed in the wrong direction, and not even just the wrong direction. I think the worst is about to come. Brace yourselves. The worst is about to come. Because the final product of our mismanagement the last 4 years, sasa ndio inaonekana wazi. Na it is not going to change.
Because for those of us who understand the management of government and management of public affairs, you can see, I was talking to James a while ago, many of us who understand the management of government and management of public affairs, it's not rocket science. You can see they're headed to a hole. Na hii ni shida. Hawa watu wote ukienda kila mahali, the level of insecurity in this country is historic. Hatujafika hapa. Ama nasema uongo? Wizi, pickpocketing everywhere, harassment ya watu, every part of this country, rural Kenya, urban Kenya, hakuna mahali. I was talking to a friend of mine this morning who was driving from Eldoret to Nairobi yesterday, came across what looked like a slight road accident on the road. Within several minutes, people have come from somewhere and robbed almost everyone clean at that scene. The level of anger and frustration in the country, ukiongea na wananchi kila mahali tunaenda, na nyinyi mnajua, nyinyi viongozi wengine hapa tumetembea na nyinyi tukitafuta kura from Kwale to Kakamega to Kisumu to everywhere we have gone. The pain and the anger is the same. And I keep asking myself this very simple question. Where do our leaders live? Do they know this? I stopped over in Bomet yesterday. The kind of language you hear from wananchi is shocking. And by the way, I still want to insist, we are headed even to a worse position.
Mnamwona jana vile amekasirika, anatukana Kalonzo, ati anasema Kalonzo hana akili. Sasa William Ruto, umeshindwa kutafuta makosa yote kwa kiongozi huyu, unashindwa kutuambia mambo ya barabara kwenda kwake. Kwani walichaguliwa Kalonzo hiyo miaka alikuwa akitumika, alikuwa amechaguliwa na watu wa Mwingi aende akatengeneza barabara ya kwenda kwake nyumbani, kutumikia Wakenya ama kujitengea yeye mwenyewe? Nataka kuambia William Ruto ujue, tunajua, mimi hasa najua, kwa sababu nilikuwa attorney general yako. Mimi najua ile barabara inatoka Ilasit hapa Kajiado South kwenda Njukini Taita Taveta. Hiyo shamba inawekwa lami kwenda kwa shamba yako, kwa sababu wewe hufikirii mambo ya mwananchi mwingine, unafikiria tumbo yako wewe peke yako. Na ujue William Ruto, hiyo wizi, hiyo mali ya Wakenya unapora. Tukikupeleka nyumbani tarehe 10 mwezi wa 8, lazima tuje tukurokote urudishie Wakenya hawa. Harambee! Harambee! Na nimhakikishie kwamba William Ruto, kwa sababu umeona kitu kidogo tu, watu wako wamekusaidia wakakupatia opinion poll 24%. Sisi vile umesikia Dr. Kalonzo Musyoka amesema, sisi zote tutaungana na tutatoa kiongozi mmoja ya ule ambaye tutaunga zote mkono. Huyo mmoja ndiye tutaweka na tupekisha kwamba tunamuunga mkono zote, tupeleke William Ruto nyumbani.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.